Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala Mustafa Muhammad wa Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tu katika hii dunia, hii dunia tunapita. Katika hii dunia sisi tumeletwa kwa kazi maalum. Ila bahati mbaya kwa wingi wetu hatujui tumekuja kufanya nini duniani. Kuna watu ambao wanadhani duniani hapa wamekuja kuchuma mali, wamekuja kupata vyeo, wamekuja kusherekea, wamekuja kufanya kadha kadha, kupata watoto, kulima, kufanya biashara, kufanya na kadha na kadha na kadha ambayo sikuweza kuwataja yote. Lakini lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani halikuwa hilo. Lengo la kuletwa hapa duniani ni kuja kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tununue pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, la yudkhila ahadakum amaluhu aljanna, haitomuingiza mmoja wenu amali yake peponi isipokuwa an yataghammadahu Allah birahmati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfunike kwa rehema yake. Ndugu yangu, pahala popote ulipo duniani hapa, Mtume katuambia, anamwambia Ibn Umar radhiallahu anhuma, alimshika bega akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia hii kama mgeni. Istadhalla tahta shajara thumma raha, aliyokaa katika kivuli cha mti kisha akaondoka. Kun fi dunya kana gharib au abiri sabili, kuwa katika dunia hii kama mgeni au mpita njia aloenda njiani alafu akakaa chini ya kivuli kisha akaondoka kenda zake. Sasa bahati mbaya tulionayo kwamba sisi wengi hatujui tumekuja kufanya duniani. Duniani tumekuja kununua pepo ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho nakipata bure. Hata mwanamke unatakiwa utoe mahari, hata mwanamke unatakiwa umtolee mahari. Hata kazi unafanya, wakikwambia ukae nyumbani tu alafu uletewe mshahara mwisho wa mwezi, utaona huna maana yote, kwa sababu binadamu ameumbwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi hapa duniani tumekuja kununua pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashtari janna, tunanunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi zetu. Ndio wale ambao wamejitolea kupigana jihadi wakatoa nafsi zao kwa ajili ya kununua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna umekuja kununua pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mali ulionayo, unatoa ile mali, unamsaidia ambaye hana, unanunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda unamsaidia maskini, unamsaidia mpita njia. Kile unachomsaidia si cha kwako, hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua kwamba si ya kwako, angalia ulivyoingia duniani. Angalia mtoto mdogo ameingia duniani na nini, alafu baadaye uangalie anayetoka duniani anatoka na nini. Ndio Mungu akatuambia katika Qur'ani, katika surati Nur, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, toeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewafanya nyinyi makhalifa. Mali sio ya kwako, almalu malullahi, mali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bedui alimuuliza, alishangaa aliposomewa ile aya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bedui kwa lugha yao wanajua Qur'ani. Mungu alisema katika surati al-Baqara, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifu lahu dha'fan kathira, nani anamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri akamlipa zaidi na zaidi. Bedui akauliza, nani ana uwezo kumkopesha Mwenyezi Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama atamwambia mja wake, nilikuomba hukunipa. Ni yule maskini aliyokuja na kuomba, huyo ni Mungu kamtuma kwako aje umpe wewe. Na la kujiuliza ni kitu rahisi sana tu, jibu, swali rahisi sana tu. Kwa nini unaweza kuwa unamiliki nyumba mbili alafu mwenzako ana nyumba? Kwa nini wewe unaweza kuwa unamiliki milioni 10 wakati mwenzako hata shilingi 100 hana? Ina maana katika mali yako kuna haki maalum, walladhina fi amwalihim haqqun maalum lisaili wal mahrum. Na katika wale watu ambao waumini wa kweli ni wao ambao katika mali kuna fungu maalum kwa wale ambao wenye kuomba na ambao wamenyimwa, ambao hawezi kuomba. Kwa hiyo ikiwa wewe una kitu, mjomba wako hana kitu, una kitu, jirani yako hana kitu, jirani yako analala njaa, hujawa Muislamu wa kweli, hujawa mwenye imani kamili. Imani kamili ni yule mtu ambaye shida za watu zinagonga katika kichwa chake. Na wewe ili uweze kupata mafanikio ni kuwasaidia wenzako. Ikiwa katika hali fulani ambayo una cheo Mungu akupa cheo kile, Mungu akakupa ni dhamana, Mungu akupa kile cheo. Cheo kile Mungu akupa, anaangalia utakitumiaje kile cheo chako. Akisha kile cheo ulichopewa, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu, ni mwenyekiti, pahala popote ambapo umepewa cheo, Unaongoza taasisi fulani, unahudumia watu fulani. Hii ni dhamana Mungu kakupa, na Mungu atakuuliza kuhusu ile dhamana aliyokupa ulitumiaje. Sasa kuna mtu ambaye anadhani ile mali ni ya kwake. Mali sio ya kwake, mali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bedu siku moja aliulizwa, liman hadhi naqat? Qala lillahi biyadi, huyu ngamia ni wa Mungu, lakini mimi naye tu temporal. Mali unayo, alafu unaondoka unaiacha, unaondoka unaacha nyumba yako, unaondoka unaacha watoto wako, unaondoka unaacha gari yako mbali kuwa pande yote, unapanda wewe tu peke yako. Hebu kaa utafakari, una nini katika maisha ya dunia? Chochote katika dunia huna isipokuwa kile ulichokula ukakimaliza, au ukavaa nguo ikaoza, biashara imemalizika, lakini kilichobaki ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mungu akasema, wape waja wangu, wape waja wangu, anzia dhawil arham. Dhawil arham ni kina gani? Ndio ndugu zako ambao na mazingira magumu, wajomba zako, shangazi zako, mama zako wadogo, ukiacha wazazi. Sasa wazazi wana nafasi kubwa sana, lakini leo unaangalia katika ulimwengu unaona mtu anamsahau baba yake, anamsahau baba mama yake, anamsahau mjomba wake, anamsahau mama yake mdogo. Hii katika dunia umekuja kufanya kitu gani? Katika dunia umekuja kununua thamani, kununua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidieni madrasa, walimu madrasa wana mazingira magumu sana. Tunawekeza wapi? Tunaweka nyumba ambayo inakuwa baadaye shida kwa watoto wetu. Watu baadaye wanagombania mali, wanasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawapa mfano mmoja, ni kisa kimoja ambacho kimetokea. Unapomwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu yako imekosekana. Nguvu yako ipo kwa kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu waliyul muttaqin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasimamia wale wenye kumwogopa. Mwenyezi Mungu anasimamia wale ambao wenye kumtegemea. Mungu anasema katika Qur'ani, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosheleza. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa makhraj, njia gani ya kuweza kufanikiwa, njia gani ya kuweza. Sasa unapokuwa na nadharia kuona kwamba hii mali ni ya kwangu na ukasahau kwamba ile mali sio ya kwako, bali wewe ni wakala wa Mwenyezi Mungu katika ile mali hiyo, wape wale walengwa. Unawapa familia yako, unawapa ndugu zako, unawapa maskini, unawapa wapitajia. Kuna mtu mmoja alisahau, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mtihani. Mali ni mtihani ulionayo, chochote ulichonacho, kwa sababu sio mali kwamba ni tajiri. Tajiri ni mtu ambaye ana mahala pake pa kulala, ana chakula chake cha kutwa nzima, ana afya, huyo ndio tajiri. Wewe kama Mungu akujalia na kibanda chako ambao unaweza ukalala usingizi, alhamdulillah, umepanga ukalipa kodi. Kuna wengine wanalala barabarani, wana mahali pa kulala, una nguo ya kuvaa, kuna mwingine anatafuta nguo ya kuvaa hana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika dunia yetu tuangalie wale ambao wako chini, ambao wako chini yetu, ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maudhui ya dini yetu tuangalie wale watu ambao wako juu wanaofanya mambo ya kheri. Kwa hiyo shekhe mwenyewe ana nafasi yake kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu, kununua pepo Mwenyezi Mungu kwa kutoa mihadhara, kwa kuwasomesha watu, kwa kuelekeza watu katika mambo ya kheri. Ndio maana Mtume akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wewe ni mtu aliyefundisha Qur'an na akajifunza na akawafundisha watu wengine. Kinyume chake ana kheri ambaye hakujifundisha Qur'ani na hafundishi watu wengine. Ina maana unawezekana hujajifunza Qur'ani lakini ukamwezesha mwalimu ambaye anawasomesha watoto Qur'ani. Hii ni sadaqatul jariya, sadaka ambayo itaendelea kusoma, itadumu na itadumu na itadumu. Yule aliyosomesha atapata sehemu yake, yule ambaye amemwezesha aliyosomesha atapata fungu lake, yule aliyosaidia kwa namna yoyote, kwa sababu adala alkhairi kafaili, mwenye kufundisha, mwenye kuwajulisha watu jambo la khairi ni sawa sawa na mtu aliyolifanya. Kwa hiyo unapokuwa umemweka Mungu mbali na Mungu anakuweka mbali. Masahaba ridwanullahi ta'ala majmaina katika vita vya Badri walikuwa ni wachache, lakini walimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema katika Qur'an, katika surati Ali Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mungu amekunusuru katika vita vya Badri, mlikuwa ni madhalili, mlikuwa ni dhaifu, kwanza ni wachache kwa idadi, pia katika maandalizi yenu ni kidogo sana, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akakunusuru katika vita vya Badri na mkashinda. Na Waislamu walishinda wakidedea katika vita vya Badri, vita ambayo ilikuwa ni ngumu katika mwaka wa pili wa Hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani wamemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo upande wa pili kuangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawakumbusha katika vita vya Hunaini, idh ajabatkum kathratukum, ilipokuwa imeingia katika nafsi zenu mkaona nyinyi mko wengi katika vita vya Hunaini, matokeo yake mkashindwa.
Mkashindwa katika vile vita, mpaka mtume mwenyewe akasimama, ana nabiyu, mimi ni mtume. Masahaba wakaanza kujikusanya. Wa yawma Hunaini idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Ilipokuwa imeingia katika nafsi, sisi tuko wengi. Kuna mtu wakati mwingine anapata pesa, mimi pesa yangu ninayo bwana. Pesa ni ya Mungu. Kuna wengine walikuwa na pesa wakafilisika, kuna wengine hawana, Mungu amewapa. Usimdharau kwa kuwa mtu hana kitu, sema alhamdulillah. Alafu mtu anapokuja msaidie, bighadha nadhari, ni nani, kabila gani, dini gani, anatoka wapi, wewe msaidie, jukumu lako. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia mtihani, kaja majusi anaabudu moto, anaomba chakula. Nabiullah Ibrahim akasema lazima uwe Muislamu. Yule jamaa akakataa, akasema siwezi kusilimu kwa sababu ya chakula, akaondoka. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril fawqa saba samawati, anamwambia kwa nini umemnyima chakula yule mtu kwa sababu ya kusilimu? Mimi namhudumia huyo mtu ana zaidi ya miaka 70, najua anaabudu moto, nenda kwa mwite. Nabiullah Ibrahim kaenda kamwite yule bwana, akaja akala chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote tunacho hapa tumekuja kununua thamani ya pepo. Kila mtu Mungu atamuuliza kwa nafasi yake. Waandishi wa habari wana nafasi kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu katika njia sahihi. Waumini wana uwezo ambao wana uwezo kuanzisha madrasa, kupeleka watu hija, kusaidia watu wanyonge, kujenga misikiti, kujenga madarisi, kujenga shule, kusaidia mambo mengi sana ya kheri kwa ile thamani yao, kwa ile mali waliopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na wenye nguvu, kila mmoja atamuuliza kwa nafasi yake. Kiongozi ana nafasi yake kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kuamrisha wale walioko chini yake, kwa kufanya mazuri ili walioko chini yake waweze kuathirika kwa sababu ya yale mambo anayofanya. Yule bwana alipata mali, akaoa mke wake wa kheri, mashaallah. Inawezekana katika familia mke mwema, mwanaume ndio hivyo, kusaidia watu, mume hataki. Sasa akaja mtu mmoja na agonga mlango lunch time, wanakula chakula cha mchana, jamaa akaja anagonga mlango, miskin yuko kwenye mlango anagonga mlango. Akamwambia mke wake, mwangalie anagonga mlango ni nani. Yule bwana akafungua mlango, yule mama akafungua, akasema ni maskini anagonga mlango. Yule bwana akasema asitusumbue sasa hivi, walikuwa wanakula kuku nini, unajua draft, watu wana nafasi zao, wanakula kwa draft tu, kuna kuku, kuna nini, mayai nini, tambi nini, wakaona kelele. Yani akaona tabu kuchukua mguu mmoja wa kuku akampa yule bwana, alafu akaenda zake. Akasema mwambie sisi hatuna nafasi bwana, asitusumbue, funga mlango. Yule bwana akafungiwa mlango akaenda zake. Akaenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu anagawa riziki yake, akahudumiwa na mtu mwingine. Ukikataa kutoa jambo la kheri, anakuja watu wengine wanafanya bwana. Akasaidiwa na mtu mwingine. Baada ya muda, maisha ya hao jamaa, mume na mke akaingia kwenye mtafaruku mkubwa, wakawa wazozana. Mwanaume akashindwa kuendelea kuishi na mke wake kwa sababu walikuwa ni watu wawili ambao hawako sawa. Huyu ni mtu wa kheri anapenda, huyu ni mtu wa shari. Yeye kwenye mambo ya shari, kwenye mpira ndio hivyo, kwenye bandaumiza yumo ndani, hana habari, swala inasaliwa inakimiwa, yeye yumo kwenye mpira, mambo ya anasa anatumia, unajua pesa zikutembelea. Mtu mwingine ndio ukitaka kujua dini yake, muone mtu baada ya kupata hela au baada ya kupata cheo kikubwa atafanya nini? Atamkumbuka Mwenyezi Mungu au atatumia katika mambo ya shetani? Kwa hiyo bwana wakazozana na mke wake, ikabidi amwache mke wake. Mke wake akaachika, akawa anakaa kwao, akaishi maisha nyumbani hivyo tu. Yule bwana kwa mitihani Mwenyezi Mungu akamlipa hapa hapa tu, akamuondolea ile mali aliyokuwa nayo. Ndio hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya moja anasema ni ajabu watu wanasukumwa kwenye mlango wa pepo kwa minyororo. Kwa minyororo vipi? Kuna watu ambao walikuwa na mali hawakwenda msikitini, baada ya kufilisika wakaenda msikitini. Kuna watu walikuwa na vyeo, baada ya vyeo, wakati wana vyeo hawakujua Mungu, baada ya kuondoa katika vyeo Mungu wakamjua Mwenyezi Mungu. Sasa saa nyingine Mwenyezi Mungu anawaletea mtu mtihani ili kumrudisha katika mlango wake. Kwa hiyo bwana huyu akafilisika, mwanamke akakaa maskini nyumbani, mtu wa kheri, akaja bwana mmoja akamposa, akamuoa, maisha yakaendelea. Huyu bwana akawa maskini tena, akawa maskini mbaya tena, omba omba, kitu kimoja kimoja kinaondoka. Baada ya miaka kadhaa wameachana mke wake ameolewa pala pengine. Siku moja anakula mchana na mume wake mpya huyo, akaja akasikia mlango unagongwa, mlango unagongwa. Mume wake akamwambia, tizama mtihani wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia nenda kaangalia nani anagonga. Kufungua mlango akamkuta ni mume wake yule wa kwanza. Yule mama ilibidi arudi, akaanguka analia. Mwana mume wake anamwambia, mbona unalia mke wangu? Akasema nilichokutana hapa pale nje kimenistaajabisha, nimesikitika sana. Kwa nini? Akasema huyu ambaye amekuja kuomba mlangoni ndio mume wangu wa kwanza. Subhanallah. Anataka nini? Akasema anataka msaada. Akasema msaidie, mpe chochote, chakula kichopo mpe, chochote anachotaka umpe. Yule mama akaenda akamhudumia. Yule Maskini akaondoka kaenda zake. Akarudi akakaa mezani. Mume wake akamuuliza, mimi unanijua sasa ambaye nimekuoa, ambaye tunakula pamoja chakula? Anasema sijui. Akasema mimi ndio mume wako mimi ndio nilikuja naomba siku hiyo. Siku ile nilipokuja ninaomba, alafu baadaye ukafunga mlango ukasema hamna kitu, hatuna kitu, ndio mimi. Sasa nyingine mtu anasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi moja, ogopeni kuwarudisha wenye kuomba, kwa sababu inawezekana akawajieni asiyokuwa jini wala binadamu. Maana yake nini? Inawezekana akawajia malaika. Ndio hii hadithi imo katika Riyadhus Salihina ya watu watatu walioenda kutembelewa na maskini ambaye hana kitu, akawaambia mwanzo walikuwa hawana kitu. Akaenda malaika akawatia mtihani, mnataka nini? Mnataka nini? Kila mmoja akazungumza cha kwake. Mimi nataka ngozi nzuri, nataka mali, nataka mali ngamia, mimi nataka. Kila mtu akataka akaomba cha kwake. Wale watu wakapata vile walivyoviomba. Baada ya muda akaja maskini sasa anaomba katika hali ya udhaifu. Wa kwanza alimwambia hatuna kitu sisi, tuna madeni mengi. Wa pili akamjibu hivyo hivyo tu, akamwambia mali ni ya babu, sisi mali ya kwetu ya familia. Yule bwana akamwambia kama unazungumza uongo, Mungu akurudishie katika ile hali uliyokuwa nayo ile mwanzo. Basi akaenda mtu wa mwisho, yule mwisho wa mtu mwisho akamhudumia, akasema mimi sihitaji msaada wote, mimi nimekuja kupatia mtihani. Walikuwa jamaa zako sehemu fulani, sehemu fulani ulifanya hivi, Mungu wote wamefeli, ila wewe umefanikiwa. Mimi sina shida ya mali yoyote, mimi nenda zangu. Kwa hiyo huenda anaweza kaomba, usimrudishe mwenye kuomba. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'u adha. Maneno mazuri na wema na kauli nzuri ni bora kuliko sadaka ambayo inafuatiwa masimango. Kwa hiyo kuna mtu wakati mwingine anaona alicho nacho ni cha kwake, yeye anatasarrufu anavyotaka. Hapana, ulicho nacho ni cha Mungu na Mungu atakuuliza ulichofanya. Na kadri utakavyotoa, njia yoyote unayotoa, jitahidi kutayarisha majibu yako siku ya Kiyama, kwa sababu Mungu atakuuliza amalika min aina iktasabta fima anfaqta, mali yako ulichuma kutoka sehemu gani na ulitumiaje? Haya maswali ni magumu ndugu zangu. Wakija TRA wakaanza kuanza kufanyia mahesabu mali umepataje na umefanyia jasho jimbamba hapa duniani tu, na unaweza kuja kufanya ujanja ujanja, lakini sio kama kuna ujanja. Kwa hiyo jibu lolote ambalo ulifanya, jambo lolote unalifanya, tayarisha majibu yake. Huyu ulimkemea, huyu ulimfokea, huyu ulimnyima, huyu ulimfanya nini, huku ulitumia sipo, umempa kimada, umetumia kwenye nani, kwenye rusha roho, sio umetumia kwenye vitu gani, umetumia kwenye kamari, umetumia kwenye hanasa, umetumia kwenye ushirikina, umefanya mambo ya hovyo, umefanya mambo ya kesi, umewazozana wenzako, umewadhulumu wenzako. Yani majibu yote tayarisha. Kwa hiyo duniani hatukuja hapa kwa ajili ya kujifurahisha, tumekuja kununua pepo ya Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tulicho nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja ana nafasi ya kutoa sadaka. Masahaba wakamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, sote tu kwamba tuna mali? Akasema hapana, hata kuamrisha mema na kukataza mabaya ni sadaka. Hata kumuonyesha mtu kitu cha kheri, ukazungumza jamani kuna jambo la kheri, watu wakafanya, pia unapata thawabu. Kwa hiyo milango ya sadaka ni nyingi. Kuwazuia watu wasifanye mambo ya hovyo na nafasi pia ni sadaka. Sasa unapomwacha Mwenyezi Mungu, shetani anatawala juu yako. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kamuumba Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu dhaifu, liyaftakira ila Allah, ili amuhitajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanadamu angeumbwa na nguvu, asingekuwa na haja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu kila mmoja na shida yake. Kuna mmoja ni kiongozi, ana cheo kikubwa lakini mgonjwa, ana sukari, ana pressure, ana nini na nini. Hiyo ni mitihani, angalau aweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine ana watoto, hajui hata watoto wafanye nini wale kitu gani. Kuna mwingine anatafuta watoto hawapati. Kila mmoja katika dunia hii Mwenyezi Mungu kampa mtihani wa kufanya amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikuacha hivi hivyo utakuwa mtu wa hovyo. Kuna watu wengine wanategemea nguvu yao, cheo walichonacho. Kuna mtu mwingine anategemea afya yao. Mimi bana, mimi niko vizuri sana. Mtu kawa hivi, mimi niko fit, mimi napima afya yangu. Kuna Marekani mmoja alikuwa daktari, kijana mmoja mdogo sana tu, yeye alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia na anakimbia kilomita 21 kila siku, na yeye akaandika vitabu, anasema afya iko kwenye kukimbia, na yeye ni daktari wa moyo. Yeye akasema, akamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akategemea mazoezi yake kwamba ndio njia yake salama. Sasa kuna watu wako hivyo, anabeba vyuma, nyama zimetuna, anaona yuko vizuri. Wewe hamna lolote bwana, khuliqa insanu dhaifa, wewe ni kama mbu tu. Mungu anapuliza tu wala usimami. Wangapi wamekufa wamelala, wangapi wamekufa wanatembea, wangapi wamekufa kwenye yuko traffic light anasimama pale, Kapiga breki na anakufa, amesimama pale pale. Hiyo yote hapo. Sasa yule bwana aliandika kitabu, jamani, mazoezi ya kukimbia na faida kubwa, mtakuwa fiti, mazoezi ni kitu kingine. Na sasa ukimsahau Mungu, anataka kuonyesha kwamba wewe si lolote bwana. Sasa tukimwacha Mungu tunapotea. Yule bwana alikufa anakimbia. Alikufa anakimbia hizo kilomita zake, kafa anakimbia. Ni daktari wa moyo na kisha kafa anakimbia. Na kilichomuua ni moyo wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimwacha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yanakuwa mabaya. Hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata alhamdulillah rabbil alamin, ukikosa alhamdulillah rabbil alamin. Akija kuomba kile chochote unaomba. Ukitoa shilingi moja unapata nyingine. Ukitoa shilingi 500 kumpa mtu, Mungu anaweza kukupa 5,000. Usipotoa kwa Mungu, njia Mungu mwingine ataifungua. Unakataa kutoa hapa alafu unakamatwa na mnyororo, ishapigwa gari yako nani imepigwa mnyororo, unalipa shilingi 30,000. Umekataa kule traffic anakuandikia polisi, traffic barabara anakuandikia faini. Yaani kuna njia nyingi sana tu. Umekataa kutoa unagongwa na pikipiki. Sasa faini yake unaenda kutibiwa shilingi milioni 1. Wewe unakataa kumpa shilingi 500. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue katika hii dunia hatukuja kustarehe. Dunia hii tumekuja kununua thamani ya pepo. Baba yetu Adam na Sayyidat Hawa waliishi peponi katika hali ya raha na fanaka na hivi maisha mazuri. Wakatoka peponi kwa yale yaliyotokea, hatuna haja. Ili tuweze kurudi peponi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya haya katika mambo tu katika chumba cha mitihani. Mtihani huu tukifanikiwa ndio tumepasi. Tusipofanikiwa ndio tumefeli. Chumba kile cha mtihani unaujua mtihani baada ya kutoka. Ukishatoka huwezi kusema ndio kwenye chumba cha mtihani naomba karatasi nifanye tena mtihani. Upo hapa hapa tu. Hela unayo mfukoni, Mungu anakuambia toa. Unakataa kutoa, ununua jogoo. Unanunua jogoo wa shilingi 20,000, umekataa kutoa shilingi 1,000 kumpa maskini. Ile jogoo imekula maisha, lakini kile ulichotoa kwa ajili ya Allah, kile ulichotoa kununua simenti, ile ulichotoa kumsaidia mwalimu wa madrasa, ile ulichotoa kumpa maskini, hiyo inaenda kubaki. Umenunua nguo, utaingia tuna makazo mengi sana. Tuna nguo zingi. Ukimwambia mtu toa kanzu mpe maskini, hataki. Imamu anasaisha wakati mwingine kanzu yake imechanika. Hali yake ni ngumu sana. Hatoi kumpa. Mtu anapokufa sasa ndugu anaziogopa zile nguo kuzivaa. Unasikia hatutaki bana kuvaa zile nguo tukafa. Tukafa. Hey, inakuwaje sasa? Pelekeni msikitini. Ndio utamuona wakati mwingine imamu amevaa kanzu nzuri au ustadhi kavaa kanzu nzuri, ndio zile za yule jamaa aliyokuwa ananunua kanzu ya 150,000. Sasa anavaa mtu ambaye wala hakuwa na uwezo. Ndugu wamezikimbia zile nguo kwa kuogopa ile, anasema nai, wanaogopa ile nai. Ala kuli hali, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tujue duniani tumekuja kufanya nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuomba majini na watu isipokuwa niabudu. Kuabudu hakuko kwenye swala tu peke yake tu na hija na soma, hata haya mambo. Uwe na roho nzuri, usio na roho mbaya kama joka la mdimu. Kuna watu wengine wana roho mbaya, hataki mwenzake afanikiwe, roho mbaya hataki jirani yake aone maisha mazuri, hataki mwenzake afanikiwe. Hapana. Kipimo cha imani yako, ufurahi moyo wako kuona mafanikio ya mwenzio, huo ndio utakuwa ni Muislamu wa kweli. Lakini endapo unakuwa na roho ya korosho, roho ya joko la mdimu ambalo halihitaji ndimu, lakini imekaa kwenye mdimu, wala haina faida yoyote. Furahi kwa furaha ya wenzako, ingizia wenzako furaha. Amekuja maskini na kuomba, muingizie furaha. Amekuja mtu ana kilio na anahitaji mawazo, mpe mawazo. Muonyeshe mtu njia sahihi, muonyeshe mafanikio, mpe moyo, usimkatie tamaa. Mjalie mtu, watu wao ni kimbilio lako. Adinu nasiha, dini nasaha, uelekeze watu jambo la kheri. Uwe katika dunia, uwe mtu mwenye kuwanufaisha. Mshairi mmoja anasema kunafian Allah fa lam tanfa fadharra, kuwa mwenye manufaa au mwenye kuwadhuru watu. Kama una manufaa basi dhuru. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu nasi anfa'uhum linasi, mtu mwema ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Watu wakukumbuke watakapokosa, sio usema alhamdulillah bora tumeondoka naye. Hatoi kitu. Jamaa moja ni mkono wa birika bahiri hasaidii. Hiyo mali si ya kwako, na ukifa hutaondoka nayo, na Mungu akupa ile mali ili ununue pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokupa. Ni sawa sana mtoto umempa chocolate, alafu mtoto unamwambia nipe ile chocolate, alafu mtoto anaiweka. Mali Mungu hakupa si ya kwako, alafu anakuambia mpe fulani, hutaki kumpa. Unajidanganya bure na utaondoka, utaiacha, na dunia hii haitohuzunia kwa sababu ya kuondoka kwako. Wameondoka watu wema, waliondoka watu wa kheri, na mambo ya Mungu kataa kuyafanya, shari inakusubiri. Kama uko katika jambo la kheri, basi shari iko mlangoni kwako. Kwa hiyo tufanye mambo ya kheri, tujue dunia hatukuja kwa ajili ya sherehe, hatukuja kwa sababu ya starehe, tumekuja hivi tunavipata vituwezeshe tufanye yale ambayo Mungu mwenyewe anaridhia. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.